Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300.
Kwa majina naitwa Tajieli Mahega, ni mratibu wa TASAF jiji la Arusha. Leo tumekuwa na mafunzo mazuri ambayo yanawezesha wawezeshaji ngazi ya halmashauri kwenda kuhakiki kaya maskini. Tulikuwa na kaya maskini 4668 na tulifanya uhakiki awamu ya kwanza ambapo tulihakiki kaya 2602 na sasa tunahakiki kaya zilizobaki. Malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba zile kaya zote zilizobaki katika mitaa 70 zimehakikiwa na hatimaye waweze kuendelea kupokea malipo yao kama kawaida. Kwa hiyo uhakiki, tutafanya uhakiki kwa siku mbili, tutafanya tarehe 8 na tarehe 9 na kisha tutapeleka ripoti makao makuu, na mwendelezo mwingine, prosesi za malipo zinaweza zikafanyika kwa wale tu waliohakikiwa.
Asila Simon ni mwezeshaji wa TASAF katika halmashauri ya jiji la Arusha. Leo tulikuwa na mafunzo ya kujengewa uwezo kwa ajili ya kufanya uhakiki wa walengwa wanaonufaika na TASAF katika mitaa 70 ya jiji la Arusha. Zoezi la awali lilivyofanyika, tulifanya uhakiki, lakini kuna walengwa waliosalia ambao hawakufikiwa kutokana na zoezi hilo. Serikali ikaamua kwamba tufanye uhakiki kwa mara pili kwa ajili ya kufikia walengwa wote katika mitaa 70. Kilichofanya pengine wasifikiwe ni taarifa kutokufika kwa wakati na wengine kuwa wamehama au sababu mbalimbali, lakini pia kutokana na umuhimu wa zoezi hili leo tunatarajia sasa kufikia walengwa wote katika mitaa yote 70. Lengo kubwa ni kuhakikisha kaya zote zile ambazo ni wahitaji au ni walengwa lakini hawakufikiwa tuweze kuwapata, wahakikiwe na endelee kuwa katika mpango, waendelee kupata ruzuku zao kama kawaida. Lakini zile kaya ambazo pengine zimefariki au wametoka kwa hiari yao, nao kutakuwa nafasi ya kuondoa ili pesa serikali iweze kutumika kama kusudi inavyoelekezwa na maelekezo ya serikali. Kwa hivyo lengo ilikuwa ni hilo kwamba mafunzo leo yanakusudia sana kufanya uhakiki walengwa wote ambao wanastahiki au wana sifa ya kuwepo katika mpango waendelee kuwepo, kwa maana vigezo vipo vimetengenezwa kwamba lazima mlengwa ambaye anatakiwa kupata ruzuku yake aendelee kupata ruzuku kama kawaida. Hivyo ndo ilikuwa ni kusudio ya malengo kama ilivyokuwa. Lakini pia katika mafunzo hayo yamejumuisha kada mbalimbali, wataalamu mbalimbali kutoka jiji la Arusha. Tuna kada tofauti tofauti kwa ambao ni wawezeshaji. Kwa hiyo tunatarajia kutokana na umuhimu na unani wao, umuhimu wao katika maeneo hayo, tutaweza kupata walengwa wote kadiri serikali inavyokusudia. Hivyo ni matarajio yetu kama wawezeshaji, tutaenda kufanya kazi kama tulivyoelekezwa na kwa weledi mkubwa ili tuweze kufikia walengwa wote ambao tunakusudia kuwapata katika mitaa 70.
Kwa majina ni Coleta Gideon Palingo, ni afisa ufuatiliaji wa Halmashauri ya Jiji la Arusha, afisa ufuatiliaji wa mpango wa TASAF. Na tupo hapa katika ukumbi huu wa Arusha School kwa ajili ya refresher training ya wawezeshaji wetu wa TASAF kwa ajili ya zoezi la uhakiki wa kaya maskini. Mwanzoni tumelifanya hili zoezi mwezi Julai mwaka huu na tukapata baadhi ya kaya ambazo zilihudhuria kwenye zoezi hili, na awamu hii sasa tumeifanya kwa ajili ya kukamilisha zile kaya ambazo hazikuhudhuria ama kwa lugha nyingine hazikuhakikiwa. Kwa hiyo madhumuni makuu ya zoezi hili ambalo tunaenda kulifanya la uhakiki wa kaya maskini ni kupata kaya ambazo zinakidhi vigezo vya kuwa kwenye mpango wa kunusuru kaya maskini. Kwa hiyo tulianza tangu mwanzo kuwafundisha wawezeshaji wetu namna ya kutambua hizi kaya na kutambua vile vigezo ambavyo vinastahili na je, hizi kaya zipo, kwa sababu mpango ulianza mapema kidogo, ni kama miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo kama ilianza muda mrefu mpaka hapa tulipofikia, tunahitaji kujua je, zile kaya ambazo tulizitambua wakati ule bado zina sifa. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa lengo kuu la kujua status ya kaya tulizonazo. Kwa hiyo tunategemea kuanza zoezi hili kesho kwa ajili ya kukamilisha sasa awamu ya pili ya uhakiki, na baada ya hii awamu ya pili kukamilika, hizi kaya sasa ndizo ambazo zitaendelea na shughuli zingine za mpango. Kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Rais alitoa agizo kwamba Shughuli hizi zifanyike, shughuli za mpango zifanyike kwa zile kaya tu ambazo zinastahili. Kwa hiyo TASAF tulianza kufanya uhakiki ili basi tunapoendelea na kipindi cha pili cha mpango basi tuwe na kaya zile ambazo zina sifa.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.